Mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali SUMAJKT Kanali Petro Ngata ameshukuru serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliamini Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Ulinzi kwa ujumla kwa kulipa jukumu la kujenga nyumba za waathirika wa maporomoko ya matope yaliyotokea Disemba 3 mwaka 2023 wilayani Hanang' mkoani Manyara. Shukrani hizo amezitoa wakati alipotembelea mradi huo wa nyumba 73 unaotekelezwa na shirika la uzalishaji mali SUMAJKT katika kijiji cha Walet, kufuatia serikali kutoa fedha ili kuwasaidia wananchi hao waliokumbwa na maafa.
Sasa nipende kuchukua nafasi hii kabisa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwanza kabisa kwa kuchukua uamuzi huu wa kuwapatia makazi hawa wenzetu ambao walipata athari katika eneo la Hanang'. Lakini pili, tuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuliamini shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa la SUMAJKT, kuiamini Jeshi la Kujenga Taifa, lakini na kuliamini Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika kutekeleza majukumu mbalimbali yanayojitokeza hapa nchini. Sasa niweze tu kusema kwamba tupo katika hatua nzuri. Hivi sasa tumefikia asilimia 62 ya ujenzi wetu, na kama unavyoona nyumba nyingi zipo hatua mbalimbali, nyingine zimeshaezekwa na nyingine wakati huo huo tunaendelea na finishing, nyingine zinafanywa skimming, zingine tunafunga madirisha na zingine tunapaua. Kwa hiyo kila eneo linafanyiwa kazi. Kwa hiyo niwaombe sasa watendaji wetu waendelee kuongeza juhudi zaidi ili kuhakikisha kwamba kwa muda ule ambao serikali imetupangia tuweze kukamilisha jukumu hili kwa wakati.
Aidha, Kanali Ngata amewapongeza watendaji waliopo katika ujenzi huo kwa jinsi wanavyoweza kujitoa katika kutekeleza mradi huo.
Na pia niwashukuru watendaji wa mradi huu. Watendaji wa mradi huu kwa namna ya kipekee kabisa ambavyo wameendelea kutekeleza mradi huu kwa weledi, na mradi huu kwa kweli umetekelezwa kwa ubora mkubwa kabisa kama ambavyo tumeweza kuona katika nyumba ambazo nimetembelea.
Akipokea salamu hizo kwa niaba ya watendaji hao, kamanda wa operation na mradi huo Kanali Sadiki Mihayo amesema wao kama watekelezaji wanazipokea salamu hizo na kuahidi kuzifanyia kazi.
Leo hii tulikuwa na ugeni wa Afande 2IC Task Force Commander ambaye pia ndo mkurugenzi mtendaji wa shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, yani SUMAJKT. Ametembelea eneo la mradi. Kimsingi maelekezo yote aliyoyatoa sisi kama wajenzi tunakwenda kuyafanyia kazi na tunahakikisha tutayatekeleza katika weledi unaokubalika. Lakini watoe tu wasiwasi wa Tanzania wenzetu wanaotegemea kuhamia katika nyumba hizi. Nyumba zao tunazikamilisha muda si mrefu, wakae tayari kwa ajili ya kuingia katika nyumba hizi ambazo zina ukubwa wa vyumba vitatu vya kulala, sebule, jiko kwa nyuma pamoja na choo na bafu.
Mradi wa nyumba 73 wa Hanang' unatekelezwa Jeshi la Kujenga Taifa na unatarajia kukamilika mapema mwezi ujao. Mpaka sasa umefikia asilimia 62. Sergeant Alex Malima, Suma TV, Manyara.